Mammito!
Washajua. Unaona kuna nguo zingine si mademu wa ghetto huvaa hadi mnashangaa. All I do need it now ni accent like da. Alafu hata huwezi jua nimetoka wapi, si ndio? Saseni watu wanasema ati Januari ati kumekauka, ati kuna jua. Kuna watu waoni difference, watu wa Ukambani ati jua si kuna kuanga hivi eh? Unataka kwanza jua inakuanga March. Wao wanajua jua yao inakuanga March, but mliona Prezo. Unajua kitu yenye tafadhali, unaona ukienda uombe, uende tu uombe hivi kama umejificha, Mungu anajibungi maombi mbele ya watu, watu wanaona. The same thing with the drugs. Ukienda tu pahali uvutie kitu pahali, inalipukianga wapi? Mbele ya watu. Hiyo ndio kitu ilifanyikia Prezo. Sasa akajichocha, akaona ati alikuwa na date Beyonce. Honestly, hadi sahii tukaenda tu tuulize Beyonce, "Beyonce, do you know Prezo?" She'll be like, "Pre who?" We are like, "Prezo." "Oh, that's great kid from Madagascar." Like, "No, Prezo, he's Kenyan." "Oh, Kenya, Kemboi, he runs?" Like, "No, he's a musician." "Oh, Sauti Sol." You know, hamjui at all. But Betty Kyallo alikuwa a little bit, alikuwa so composed, si ndio? Hata hakuwa anamsumbua, namwambia, "Stop it, my better half is looking. Or should we go for a break?" Wanaenda break, wanaendelea the same game. I wish ingekuwa mtu kama Julie Gichuru angempea maneno but in a very polite way. Juu angekuwa zile za "I'm here right here with Prezo." Alafu Prezo amwambie, "I love your dress." Amwambie, "Yes, Prezo, you should sit down and act like a mature person. Right now I'm so agitated. Yeah, all right?" Alafu amwambie, you know, I also, Prezo, I said you should stop your childish behaviors. Ladies and gentlemen, we are going on a break. We nini nakusumbua? Eh? Huwezi ni respect? But ka kuna kitu unajua yawning. Yawning nyi machali mkiyawn haikaangi kitu mbaya juu inakaa inawafaa. But sisi madem tukiyawn inakaanga mbaya na sijui mbona hii utupata ile time yenye umepata sponsor ama chali muhandi. Ile time chali muhandi amekuja amekwambia, "Hi beautiful," ndio inakuja sasa unamjibu "Wa." But ka auntie yangu anajua kutumia yawning vizuri. Alikuja jirani yake alikuja akamuuliza, "Ah, Mama Kiarie, ile 400 ulisema aje?" Akasema, akamwambia ati umesema? Simesema. Alafu unajua yawning inakuanga contagious. So ilifika place yenye huyo mwingine wa 400 anauliza yeah? But nini? But unaona sahii ni Januari na best yangu aliangukia sponsor. Sijui ni nini anafanya. Aliangukia sponsor but sasa ubaya ni mtoto wake. Huyu best yangu anatake advantage. Oh, yako katoi. Kwanza time Guka Jeff alipiga simu akasema ati anataka kuongea na yeye. Akasema, "Ah, pe mtoto simu." Sasa toto poa sana. Sasa best yangu akaanza kutake advantage. Unataka nini? Nataka ice cream. Na nini ingine? Na shisha. Na nini ingine? Na. Na. Na kichwa.
Uni.